Kufuatia uzinduzi wa zoezi la sensa ya watu na makazi uliofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aliofanya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege, ambapo alizindua nembo na tarehe ya kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi kwa lengo la kuanza matayarisho ya sensa hiyo hapo tarehe 23 Agosti 2022. Ndugu wananchi, katika kutekeleza zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja imejipanga kutekeleza zoezi hilo kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa kupitia kamati za sensa za mkoa, wilaya na shehia, sambamba na kushirikisha viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini na makundi mengine ya kijamii kwa lengo la kuwafikia zaidi wananchi katika kuhamasisha kushiriki kikamilifu katika kutoa taarifa sahihi zitakazosaidia serikali kupanga mipango ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 10 ijayo kwa kuzingatia mahitaji ya wananchi ngazi ya shehia. Ndugu wananchi, mkoa ulizindua mafunzo kwa makarani wa sensa ya watu na makazi tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika vituo vinne kikiwemo kituo cha Mahonda, Fujoni, Mkokotoni na Mkwajuni, ambapo jumla ya makarani 967 wamepatiwa mafunzo kwa muda wa siku 19, wakiwemo makarani wa kawaida 817, maafisa tehama 75 na maafisa maudhui 75. Makarani hawa ndio watakaokuwa mstari wa mbele katika kukusanya taarifa za kaya na taarifa za kijamii. Hivyo nawaomba sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kuwapokea na kuwapa mashirikiano ili waweze kutimiza jukumu lao hili kubwa walilopewa na taifa kwa manufaa yetu na taifa letu. Ndugu wananchi, katika kukusanya taarifa za zoezi la sensa ya watu na makazi, mkoa unalenga kuhakikisha kuwa wananchi wote wanahesabiwa tena mara moja tu kwa kila mtu. Zoezi la kuhesabu watu litaanza tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022 kwa kukusanya taarifa za kijamii kupitia dodoso la kijamii ambalo litakwenda kukusanya taarifa zote za huduma za kijamii zilizopo katika shehia na zile ambazo hazimo katika shehia kwa lengo la kupima na kuelewa huduma ambazo wananchi wanazihitajia kwa kipindi cha miaka 10 ijayo na serikali kuweza kupanga mipango yake katika kuwapelekea huduma hizo wananchi katika ngazi ya shehia. Ndugu wananchi, baada ya kukamilika zoezi la kujaza dodoso la jamii siku ya tarehe 22, tarehe 23 mkoa utaendelea na utekelezaji wa zoezi la sensa kuanzia saa 6 za usiku kwa kukusanya taarifa za makundi maalum ikiwemo wale wote watakao kuwepo katika madago, hoteli, mabweni, sehemu za bandari, kwa wale wasafiri wa safari za usiku na uwanja wa ndege. Zoezi hili litashirikisha viongozi wa shehia na viongozi wengine. Ndugu wananchi, wito wangu kwa wananchi ni kwamba ili serikali iweze kupanga mipango ya maendeleo, ni vyema wananchi wakatoa ushirikiano kwa makarani kwa kutoa taarifa zilizo sahihi kwa lengo la kuisaidia serikali katika kupanga mipango ya maendeleo. Maendeleo haya ni maendeleo ya wananchi wote, na kila mwananchi atakuwa ameshiriki katika kupanga mipango hiyo kwa njia hii. Tukumbuke kuwa serikali inataka kupanga mipango ya maendeleo ya wananchi wake kwa miaka 10 ijayo. Hivyo ni vyema kutoa ushirikiano Kwa makarani ili kupata taarifa sahihi. Naomba nitoe wito mahsusi kwa wavuvi walioko Dago kurudi nyumbani si zaidi ya tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2022 kwa ajili ya kuhesabiwa. Viongozi wa dini zote kuhimiza waumini wao, viongozi wa kisiasa kuhamasisha wafuasi wao, wazee wa mabaraza na miji, vijana, kina mama, waalimu wa madrasa, mameneja na wamiliki wa mahoteli, wafanya biashara, wana michezo, madereva na utingo wa magari ya aina zote, wakulima, wafugaji na makundi yote ya kijamii kujitokeza kwa wingi katika zoezi hili muhimu kwetu na taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi, mwisho napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau wote na hasa kwenu kwa kushiriki nasi katika kufanikisha hamasa na elimu ya zoezi la sensa ya watu na makazi ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Shiriki sensa kwa kutoa taarifa sahihi ili upate huduma bora na maendeleo endelevu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sensa kwa maendeleo, tupo tayari kuhesabiwa.